Maelfu ya Watanzania na wageni toka nje ya nchi leo wamejitokeza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kushuhudia kuapishwa kwa Rais Mteule Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe hizo zilizohudhuriwa na marais toka katika nchi nane, mabalozi na uwakilishi maalum zilipambwa na gwaride maridhawa, upigaji wa mizinga, huku ngoma za asili zikiwa kivutio kikubwa uwanjani hapo. Akitoa salamu za shukrani kwa wageni waalikwa, Dr. Magufuli amesema anayafahamu majukumu makubwa yaliyo mbele yake, hivyo aliwataka Watanzania kumwombea ili aweze kutimiza ahadi zote alizoahidi. Amesema uchaguzi umekwisha, hivyo alivitaka vyama vya siasa na Watanzania wote kwa ujumla kurudisha umoja wa kitaifa ili kasi ya maendeleo iweze kuanza mara moja, kwani yeye ni rais wa Watanzania wote na kwamba atahakikisha anasimamia vyema kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Rais Magufuli ameahidi kufanya kazi kwa bidii ili kukidhi matarajio ya Watanzania waliomchagua kwa kura nyingi, akisema mchakato wa uchaguzi umekwisha na sasa wananchi na wote alioshindana nao kuwania nafasi hiyo waungane naye katika kuijenga nchi. Rais Dr. Magufuli na makamu wake Samia Suluhu Hassan wamekula viapo vya kulinda katiba na kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu, juhudi, haki na usawa pasipo ubaguzi wa aina yoyote mbele ya jopo la majaji lililokuwa chini ya Jaji Mkuu Mohamed Osman Chande baada ya kuibuka washindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Peter Edson, Mwananchi Digital.